Kelele wewe. Unamtetea yule iweje? Au ni bwana wako na wewe?
Ndio bwana wangu, na ninampenda sana. Na hivi karibuni tutafunga ndoa.
Nilianza kukupenda toka nipo mdogo, Lili. Pengine we ni mtu utanipunguzia machungu yangu kipenzi. Please Lili, nipe pumziko kwako. Naomba usinitende tafadhali. Sina ninayemwamini zaidi yako.
Nitakupenda Beni. Nitakupa mapenzi yote. Nitakupa furaha hadi usahau matatizo yako na baba yako. Asante kwa kunichagua mimi. Nakupenda sana. Pole kwa unayopitia, lakini naamini kila kitu kitakaa sawa. Nakupenda.
Mimi ndio baba yako Beni. Haijalishi kuwa sijakuzaa, lakini mimi ndiye najua shida zako na raha zako.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Hii ndoa haiwezi kufungwa. Labda niwe maiti.
Mimi nafuata maelekezo yako tu boss. Mimi sina shida.
Kuna jambo naliwaza hapa. Mtu wake wa karibu ndo atasaidia kumnyamazisha huyu kiumbe.
Unamaanisha nini boss? Sijakuelewa.
Siwezi kumwacha salama Beni. Pigo lake takatifu ndio litazuia hii ndoa.
Boss, umewaza nini? Kama kuua? Hapana.
Kelele Lina, utasikika huko.
Hakuna kutusikia bosi. Mimi nitafanya lolote, lakini kuua no, nitashikwa.
Unadhani mimi ni mjinga kiasi hiko? Swala la kuua ni kuachie wewe?
Uko serious boss? Unataka kuua? Mimi sikushauri.
Uko tayari kumuoa Lili?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo baba?
Acha ubishani. Jibu swali nilokuuliza. Au bado unanidharau?
Ndiyo, nataka kumuoa. Moyo wangu nampenda muda sana.
Mbona unatabasamu baba?
Naamini ndoa yenu itaenda kutuweka sawa katika hizi familia mbili.
Unamaanisha nini baba?
Naumizwa na maugomvi yangu mimi na Mwinyi. Ndoa hii italeta amani na usalama. Na imani sana.
Tuombe Mungu iwe hivyo. Maana Mwinyi hana jambo jema yule. Hata jambo zuri kwake linakuwa baya.
Moyo wangu unaniambia kuna amani itakuja baina yetu.
Sawa baba. Japo nataka unisaidie jambo.
Nakusikiliza mwanangu.
Natamani siku ya ndoa yangu mama yangu mzazi awepo. Nitafurahi sana. Swali langu ni gumu sana baba, eh? Sio kawaida. Kuna jambo limejificha hapa. Lakini lazima nijue.
Mjomba, ndio nini sasa kuniangalia hivyo?
Punguza vituko Mwinyi. Eh? Hebu tuishi kwa amani jamani humu ndani.
Amani mmeipoteza nyinyi wenyewe. Kwa nini mruhusu Beni amuoe Lili? Hii ndoa ninaipinga na sikubaliani nayo.
Ha? Unaipinga we kama nani? Anko, nakuheshimu sana sawa eh? Naomba ujue mipaka yako.
Huna heshima na mimi Lili. Kama kweli unaniheshimu, naomba ughairi mara moja hii ndoa.
Sahau mjomba, Beni lazima nioe. Na hakuna sababu yoyote ile itakayofanya mimi nisiolewe naye, sawa eh?
Unawaza nini?
Natamani kwenda polisi mdogo wangu. Unajua kazi zangu zote mimi zimefanyika kwenye simu. Na lile gendaika limekuja limechukua simu yangu. Sasa unacheka nini na wewe?
Eti gendaeka. Ukimuona unaweza kuongea maneno.
Simuogopi. Maana kashanitia umaskini tayari. Mimi ninachokitaka ni simu yangu tu.
Sasa hivi mimi sitaki kuingilia lolote, maana nayo umeyataka. Yaani kweli upewe pesa za watu uende ukatumie ndugu yangu?
Shetani tu alinipitia.
Hacha kumsingizia shetani. Unajua hata yeye hapendi hivyo mnavyofanya. Kila kitu shetani tu nini sasa?
Hivi unategemea huyu mpwa wako atakuheshimu kweli? Mbona unajizalilisha kakaangu?
Kwani hata asiponiheshimu nafaidika nini au napungukiwa nini? Hii ndoa sijaibariki kabisa, naomba unielewe dadangu.
Kwani wewe ndo unaenda kuishi kwenye hiyo ndoa? Au? Mwinyi, niachie mwanangu. Sawa?
Hata mimi pia ni mwanangu dada, naomba uelewe hilo. Hii ndoa nitaipiga vita isifungwe. Kwanza najua kiboko yako ni nani.
Sina kiboko yeyote. Na hata umlete nane, mwanangu ataolewa tu.
Najifanya viburi sio eh? Sasa tutajua mimi na nyie nani mjanja.
We nani? Na umefuata nini hapa? Nitakuitia mwizi unajua. Sitanii mimi. Yaani upo kwangu afu unakaa kimya, wewe ni nani babu?
Unataka kujua mimi nani?
Mpuuzi nini wewe?
Utaelewa kwa nini umekula hicho kipondo. Alafu ole wako uende kinyume na mimi. Utanitambua vizuri.
Beni, naomba msaada wako kaka.
Nilikwambia acha ukorofi. Unaona madhara yake? Mimi sio kama sikupendi, ila sipendi tabia zako Ashi.
Baba, sasa ndo maneno gani hayo? Na unaona Ashi kaumia hapa.
Baba, mimi sijafanya fujo kokote pale. Nashangaa tu nimevamiwa.
Yaani uvamiwe tu pasipo na sababu yoyote. We Beni, inaingia akilini kweli?
Lakini usimseme baba, hata kama kasababisha shida. Ni kumuuliza kwanza tujue. Pole. Pole sana Ashi. Lakini msema ukweli na wewe tujue namna gani ya kukusaidia eh?
Niaminini jamani. Sijafanya kitu chochote mimi. Kwani na imani na mimi basi Beni.
Kwa faida yako Ashi.
Baba, usimlazimishe aseme kitu ambacho hajakifanya eh? Namwamini Ashi na hawezi kunidanganya.
Umeanza tena mambo yako sio?
Mambo gani sasa? Kwa nini unakuja bila taarifa lakini?
Atuju, wewe ni mpenzi wangu na mimi ndo ninayekuweka mjini. Unawezaje kuniuliza swali kama hilo?
Hata kama hiyo sio shida, alafu sitaki masimango mimi.
Sikia, nataka nikapumzike ndani. Nimechoka sana, nimetoka safari.
Una mwanaume ndani, si ndio?
Sina mwanaume bana. Mama ndio yuko ndani.
Yaani macho yako ni yanaongea uongo pure.
Baby, unaongea na nani tena?
Babako kafuata nini hapa? Sisi unajua mimi na yeye azivi.
Kwa hiyo mnaniteta, si ndio? Hash, mimi sio kama sikupendi. Narudia tena, kama mzazi. Sio kama sikupendi, ila sipendi tabia zako. Ila sawa, kama mtaki niwepo hapa, mimi wacha nitoke zangu nje. Ben akishamaliza utanikuta nje.
Do, katusikia kumbe.
Hivyo unavuta bangi eti eh? Yaani wewe mtu yuko hapa hapa alafu unamteta unategemea asisikie? Unamjua jinsi gani alivyo na nongwa. Haya, ametoka. Hem, niambie ukweli. Umefanya nini Ashi?
Yaani hadi wewe Beni. Mimi sijui, yani sijafanya kitu chochote. Mimi nimekuja hapa nimemkuta mtu tu simjui. Picha linaanza akaanza kunishambulia. Sijui chochote ndugu yangu, niamini basi.
Hata mimi hainiingia akilini.
Nilijua tu na mwanaume ndani. Atuju, au kwa sababu nakupenda.
Atuju, kwani huyu nani?
Bro, naomba ukae kimya. Shukuru mimi ni mstaarabu. Natambua mwanamke wangu ndo mwenye makosa. Vinginevyo ungekutana na mshikaji mwingine.
Atuju, ina maana
Nyamaza Di. Hebu nenda ndani.
kwa nini mimi niende ndani? Ili wewe uongee na hiki kibwana chako, si ndio?
Sitaki vita nyumbani kwangu. Wote mtaondoka sasa hivi. Mimi sina shida ya mwanaume hapa.
Yaani hata wewe uniamini ndugu yangu.
Lini mimi nishai kukuamini Ashi? Lini? Bro, usinitie kwenye majaribu na dhambi zisizo na lazima. Sijawahi kukuamini, unalijua hilo.
Mimi najua alomtuma wewe mtu ni Di.
D ndo nani huyo?
Jamaa mmoja hivi. Kama tuna mabifu hivi. Wanawake zetu ni marafiki na wanafanya kazi sehemu moja.
Sasa mabifu ya nini hapo? Au mmechukuliana wanawake nini?
Hapana, mimi siwezi kuingia bifu la kuchukulia na wanawake bwana. Ila mimi na yule tu jamaa tuko sawa.
Hebu twendeni nyumbani. Muda unayoyoma sasa.
Wangapi baba? Wewe tangulia tu, mimi nitakuja baadaye.
Sikia. Simwachi mtu yoyote hapa. Ashi, jiandae. Hii sehemu sio salama tena kwako. Jiandae twende nyumbani.
Maajabu haya. Mzee wako anataka nikakae kwenu na alivyokuwa anipendi vile.
Kuwa na shukrani sasa. Yule ni mzazi. Na hapa sio salama kwako. Amesema wamsikia.
Mimi nimeshamaliza kazi yangu bwana. Nimempa kipigo maridhawa kabisa. Kazi iliyobakia sasa hivi ni ya kwako tu.
Safi sana. Kazi yangu sasa inakwenda kuwa nyepesi na rahisi sana.
Basi safi.
Bosi, ni nani yule?
Fanya majukumu yako mengine.
Sawa bosi. Kwa hiyo umewaza nini mpaka muda huu?
Siwezi kuruhusu ndoa ya Beni na Lili ifungwe. Labda niwe nimekufa.
Asije kusababisha mauti huyu. Atanisamee, sitaweza kukaa kimya.
Sasa mimi nitaweza kukaa kweli na huyu mzee? Japo hapa si salama kweli kwangu. Peni akirudi ghafla hapa na akanikosa je? Hapana. Lazima nimjulishe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Huyu mbona hapatikani sasa? Ngoja. Halo. Changale wapi?
Nipo njiani naenda chuo, vipi kwani?
Ah, da. Kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie lakini sina namna tena.
Kama jambo lako la kuleta mademu geto kwangu, mimi naondoka, nishaondoka na funguo mzee.
Wewe na nini bwana? Hebu acha ushamba basi. Usiishi kwa ukalili mdogo wangu. Hapa sina ujanja, ngoja niende nao tu. Lakini shinda na bwaga manyanga.
Karibu sana. Uzuri wewe sio mgeni kwenye nyumba hii.
Baba yako ni mkarimu sana. Sikutegemea haya.
Lakini amekuelezea kuwa hapendi tabia zako. Si yeye tu, hata mimi sipendezwi na hizo tabia.
Pole sana Ashi. Beni alinipigia simu lakini ilikuwa mbali.
Asante, nashukuru. Beni, mimi niko ndani basi muongee na shemeji.
Wewe kaa tu. Mimi unaondoka naye. Tunaenda kujadili masuala ya harusi.
Kila la heri.
Basi nitakuja na chakula maana hakuna aliyepika hapa.
Ah, usijali, nitanunua tu hapo juu. Kuwa na amani tu.
Kosa amani sasa. Yule ni nani kibonge? Wasiwasi lakini ndo akili.
Bosi vipi? Siko mbali na hapo, naweza nikakuuliza jambo?
Simu sio salama. Tena na mkoro, umesahau?
Okay basi sawa. Naweza nikarudi hapo, ingawa najua sio salama kabisa.
Umepaki kwa wapi?
Siko mbali na hapo. Nipo karibu tu na hapa.
Okay, nakuja sasa hivi.
Sawa bosi.
Mimi visirani nyumbani kwangu sitaki kabisa.
Yaani ni mtu wa ajabu sana. Yaani kosa ufanye wewe, afu unakuja kusema kwamba visirani hutaki nyumbani kwako kweli?
Sasa wewe kwa fikra zako, mimi napata wapi hela za kuonga? Na kazi sina. Ujiongezi jamani.
Sasa kwa nini usiniambie? Nikija kupigwa risasi hapa.
Nani anaweza kupiga risasi wewe bwana? Hebu acha uoga kijinga.
Hapa kesi imeisha.
Mbele ya hela tena? Aya, na mimi nimekumisi.
Hatuju. Hizo nguvu mimi natoa wapi na mimi sijala eh? Unataka kuniua au?
Usijali. Nimekupikia chakula kizuri sana. Utakula ushibe alafu ule tena.
Sema ananichanganyaga huyu lakini. Yaani nile afu nile tena. Na hela napata.
Boss, nina wasiwasi kiukweli. Hivi yule binti ni nani? Nina wasiwasi ndio maana unajua siku zote watoto wa kike sio wa kuamini hata kidogo.
Karito, najua nini ninachokifanya. Yule ni timsisi pia. Hana madhara yoyote.
Sawa. Lakini kuuliza sio ujinga boss.
Uko sahihi. Hana madhara yoyote. Wakati huo unapigana vita ya nje, yeye anapigana vita ya ndani. Alikuja pale kwa ajili hiyo tu.
Hapo sawa. Maana akili ilikuwa imeshaanza kutafakari vitu vingine kabisa.
Kuwa na amani, sawa? Jiandae kwa next step kama nilivyokueleza.
Na kuamini bosi wangu, japo naona pesa gani bado.
Usijali. Nikimaliza hii kazi tutamalizia.
Sawa tajiri, haina shida.
Okay. Kazi njema.
Asante sana babangu.
Karibu sana mwanangu. Japo naomba ubadilike.
Uko sahihi babangu. Lakini Ni makuzi na malezi tu. Na wakati natamani kuwa mwema, ila najikuta nachelewa tu.
Wewe ni mtoto wa kiume, unaweza ukafanya kazi na maisha yakaendelea. Ona unavyoishi, naona kabisa anguko lako hivi karibuni. Hebu fikiria, siku ukiachana na mwanamke wako, nini kitafuata? Na utaanza kufikiria kutafuta mwanamke mwingine wa kukulea. Hivi unaona ni maisha mazuri hayo kijana wangu?
Umestuka eh? Hatujamalizana bado rafiki yangu.
Hatujamaliza vipi sasa wakati simu ushachukua rafiki yangu?
Nani kachukua simu? Unaota wewe kijana eh? Nimechukua simu saa ngapi?
Umemtuma demu wako rafiki yangu bro. Ona sasa. Mimi nashindwa kufanya kazi sasa hivi. Na kodi mwezi ujao tu hapo.
Sikia, sina simu yako bro. Na haukunikabidhi mimi simu. Pesa yangu iko pale pale, lazima uilipe.
Labda mninyonge. Yaani hela mchukue na simu mnidai. Labda mniue.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Yaani simu mchukue na hela mnidai kweli? Utaniua.
Sikia, nakupa wiki hii moja. Pesa zangu uwe umeshanipa. Asanteni sana kwa maji ya kuoga.
Badilika kijana wangu, sawa? Ishi hapa na mwenzako Ben.
Asante baba. Mimi natamani sana kuwa kama Beni. Naona ameishi kwenye mazingira ambayo ni ya maadili na malezi.
Usijali mwanangu, bado una wakati wa kujirekebisha.
Naahidi kuwa mwema na kila kitu kitakuwa sawa.
Amen. Umejiandaje na harusi? Maana ndoa imekuwa ghafla sana.
Baba, Beni na Lili wanapendana sana. Mimi nafikiri ungewaacha tu waoane na uwape baraka zako.
Nimewapa. Namjua Ben vizuri sana, japo kuoa kwake kwa haraka kuna namna.
Kuna jambo nimeliwaza bosi, linatija kwetu.
Nakusikiliza.
Kwa nini usikubali jambo lao ili iwe rahisi wewe kufanya unachokifikiria?
Yeye inamaanisha hivi.
Umeongea pointi sana Lina. Nitakuongeza mara mbili ya mshahara wako kama hili jambo likifanikiwa.
Ila mimi sitaki malipo bosi, kuna kitu nataka.
Unataka nini?
Beni. Nampenda sana Beni, bosi Mwinyi.
Baby, natamani ndoa yetu iwe hata kesho, na isikuchelewa.
Mimi natamani iwe hata leo. Yaani muda huu ndoa yetu ifanyike. Unajua kwa nini babe? Unajua nilijikaza sana siku nayokuambia ukweli kuwa nakupenda.
Sasa babe, kwa mfano ningekukataje, ungefanyaje?
Yaani ningehisi dunia nzima nimebebeshwa mgongoni kwangu. Sijui ingekuwaje.
Beni, mimi mzako kuna kitu sikiamini au sikielewi.
Kitu gani hicho? Be free, uliza chochote mama.
If babe, hauna mwanamke mwingine tofauti zaidi yangu? Mbona unijibu?
Ni naye.
Unaye?
Yes, of course. Anaitwa Lili. Niko naye hapa pembeni yangu.
Haya, unajipya gani? Maana hauishi mambo.
Usiishi kwa ukalili dadangu.
Haya, nakusikiliza.
Nimekaa nimetafakari, nikagundua kuna vitu nakosea. Nikiwa kama mjomba, nimegundua wapi nimekosea. Nisamehe sana dadangu. Nimetoa baraka zangu zote, Beni na Lili waoane.
Najisikia hadi kulia. Mwinyi, asante sana mdogo wangu. Na ulikuwa unanipa mawazo sana.
Usilie dada. Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea.
Unataka nini nyumbani kwangu? Hivi una nini tena we jamaa?
Hivi unajifanya mjanja sio? Unahisi sijui, si ndio? B, najua kila kitu mzee. Usijifanye mjanja.
Sikuelewi aisee.
Ujanja tena? Hivi wewe unataka vita na mimi sio?
Najua kama umenitumia majambazi. Aya, nia yako ni nini? Niue sasa. Niue sasa, nimekuja uniue. Unacheka nachekesha au na yani kinachokuchekesha ni nini?
Ah, pole sana. Kama pesa za matumizi zimeisha, ni bora useme tu.
Umetoka wapi na sura yako imejaa bashasha?
Kikweli mama, nafurahi sana kuwa karibu na Beni.
Nilihisi muda tu kuwa unampenda Beni.
Mama, Beni ndio mwanaume wangu wa maisha yangu yote.
Kuna mapi hapa? Mjomba wako huyo
Kazi balaa gani tena?
kakubali wewe na Beni muoane.
Kwa nini usikubali jambo lao ili iwe rahisi wewe kufanya unachokifikiria?
Hongera sana mpwa wangu. Hongera tena na tena na tena.
Shikamoo anko.
Marahaba. Vipi kuhusu maandalizi ya harusi yako? Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukuomba radhi kwa yote yaliyopita. Pili, naomba nikufahamishe ya kuwa nimeridhika au nimebariki ndoa yako. Nimetafakari sana nikagundua kuna sehemu nakosea.
Unasema kweli anko? Mbona kama sikuamini vile?
Amini ninachokueleza, ila kuna jambo naomba unisaidie.
Lipi? Niambie tu mjomba.
Nahitaji nimpe baraka zangu.
Sawa, wewe tu.
Okay, sawa. Kajiandae basi unipeleke kwao.
Maisha ya ndani mimi siyawezi. Nikitoka tu huyu mzee ataniona jau. Ila siwezi kukaa ndani tu. Mbona mwanaye anatoka? Hapana. Siwezi, acha niende bana. Sitaki kukaa ndani hapa. Sitaki mimi.
Yaani mimi nikubali ndoa ya Lili na Beni, labda niwe maiti.
Dawa yao ni moja tu, kuwasogeza karibu na kuwafanya waone nipo upande wao. Hii inaitwa unampa maumivu mtu huku unacheka.
Mjomba, mimi nipo tayari, tunaweza kwenda.
Sawa mpwangu. Haya, twende unipeleke.
Beni, Anko Mwinyi anataka kuzungumza nawe.
Karibu anko.
Sawa, asante. Ila nilikuwa naomba tuongee nje.
Nakusikiliza anko Mwinyi.
Kubwa zaidi ni kuhusu maongezi tu. Naomba tupate wasaa tuongee.
Bila shaka anko.
Tupate wasaa kesho kama hutojali. Ila kiufupi nimebariki ndoa yenu wewe na Lili.
Kweli Beni, amini unachoambiwa na Anko Mwinyi.
Sawa. Mimi naenda nyumbani. Kesho inshallah tuonane.
Kama siamini ujue.
Amini, sawa. Anko kajirekebisha sana.
Yaani nimefurahi sana siku ya leo. Ndoa yetu sasa haina pingamizi tena.
Anko, una jambo gani ambalo unataka kuzungumza na Beni?
Usiwe na wasiwasi. Ni mambo ya kiume tu.
Kwa hiyo mimi sipaswi kufahamu wala kujua.
Ondoa shaka Lili. Nataka kumuomba msamaha tu Beni. Kwa hiyo ni hilo tu mpo wangu.
Lakini haina haja anko. Mbona Beni muelewa sana tu.
Sawa. Acha tu niongee naye.
Aya, sawa. Usiku mwema anko wangu.
Atakuhadisia tu bomu nitakalomlipulia.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba, shikamoo.
Shika na wewe kama ni mali.
Lakini baba.
Lakini nini? Hashi ni sikio la kufa huyu. Nyinyi mnaona kama ninamchukia, lakini angalia mambo anayofanya.
Samahani baba. Mimi nitoka naenda kubadilisha nguo na Beni nilimwaga.
Kwa nini usingeniaga na mimi? Ungekuwa umepungukiwa kitu gani?
Yaishe basi baba, ameshakuelewa. Hashi na wewe unamwaga na baba.
Sawa. Samanini jamani. Sitarudia tena.
Ujua haya maisha unayataka wewe mwenyewe.
Muishi kulingana na baba anavyotaka rafiki yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Brother, yani dia na drama kinoma rafiki yangu.
Kwa nini nawe unasema hivi?
Kafatwa na polisi hapa. Yaani kumbe yule jamaa ana roho mbaya kinoma.
Bora akae huko huko maana ananikosesha sana amani.
Bro. Hebu naye acha mambo hayo. Ona sasa huna simu sasa hivi kwa ajili umechukua pesa za watu.
Kwani sikanipa mwenyewe? Alitumwa kwani?
Mimi sisemi kitu bwana. Acha nikapambane baadaye. Maana sasa hivi wewe huna nyendo kabisa.
Yaani Ashua kunipeleka mi polisi na sijafanya kitu.
Yaani unanishangaza sana baby. Hivi mtu akupeleke polisi bila shida yoyote?
Ningekwambia kama kuna jambo ningefanya. Fanya kitu juu ya hili basi.
Nifanye nini sasa?
Nakuelewa sana utemi wako na ubabe wako. Kamtikise basi.
Hapana, kapambane naye mwenyewe baba.
Kwa hiyo hutaki kuwa upande wangu, sio? Haya bwana.
Narudia tena, usiniingize katika ugomvi wenu baba. Sina huo ubabe unaojua. Huwa najiami tu, lakini sina lolote.
Hello?
Sitisha hiyo ndoa haraka sana, la sivyo utalia msiba.
Wewe ni nani? Na kwa nini unaongea hivi? Kwa nini unanitisha?
Nadhani maelezo umeyapata, kazi kwako. Baba, vipi kwema?
Beni yuko wapi? Nataka kuongea naye.
Beni ametoka na mimi mwenyewe pia natoka.
Sawa.
Baba, uko sawa kweli?
Kwema, kwema, iko sawa. Endelea na ratiba zako. Nataka kubaki mwenyewe. Ni nani huyu? Ni nani huyu anatishia? Mbona napata wasiwasi sasa?
Simu yako imenitisha ujue.
Hata mimi nimekosa amani kabisa ujue. Sikutegemea kupata simu kama hii.
Sasa ni nani anaweza kafanya hivyo?
Hata mimi siwezi kujua. Naona ni namba ngeni iliyopiga.
Ukute huyo ni Mwinyi. Maana simuamini kabisa.
Mwinyi? Ina maana alikuwa anadanganya au?
Mtu akitaka laki, wewe acha tu. Ila huyo ni Mwinyi, niamini mimi. Maana hata leo nimemwona naongea na simu kisirisiri.
Napata uoga sasa na mwanangu. Itanibidi niende polisi nikatoe taarifa.
Usiende kwanza. Nipe leo nifanye uchunguzi, alafu nitakupa majibu. Sawa?
Nimetoka sasa. Ulitegemea nitakaa milele?
Di, sitaki matatizo na wewe. Sitaki shida na wewe kabisa.
Huwa sipendi kusingiziwa katika maisha yangu. Sasa ngoja uende polisi kweli.
Oh, niache. Niache basi, niache. Oh, niache basi. Oh, niache basi. Niachie bwana.
Nani wewe?
Anko Mwinyi anataka nikaonane naye saa hizi.
Kaonane naye tu. Sasa una wasiwasi nini?
Twende wote basi Lili. Na wasiwasi kweli yani.
Usimwogope bana. Usimwogope, hana shida hata.
Sawa, haina shida. Nakuamini hicho unachoniambia. Acha niende.
Sawa, kuwa na amani naye tu, hana shida kabisa.
Okay, sawa. Baadaye basi.
Poa.
Tulia basi, unaniumiza bwana.
Sio nakuumiza.
Niachie basi.
Nitakuumiza kijana, sawa? Mimi sio wa kuchezea kabisa rafiki yangu.
Sawa, niachie basi, unaniumiza wewe.
Hata nikikuua ni sawa tu. Kwani una faida gani wewe mpuuzi?
Lakini ulinivamia mimi, kosa langu liko wapi sasa?
Nani akuvamie mjinga mmoja? Yaani mimi niache kazi zangu nikuvamie wewe? Una kitu gani wewe mpaka mimi nikuvamie?
Nani kanivamia sasa? Nani? Kama sio wewe. Wewe ndio unanivamia bwana, niache.
Nitakuvunja sawa? Siwezi kukuvamia mimi. Ili nipate nini? Nakuuliza ili nipate nini?
Sawa, nimekuelewa, samahani basi niachie.
Shikamoo anko.
Marahaba Beni, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana Beni.
Asante.
Leo ni siku muhimu sana. Kuna jambo nataka tuongee, ila naomba libaki kati yangu mimi na wewe.
Bila shaka anko. Nakusikiliza.
Sipingi ndoa yako wewe na Lili, lakini baba yako na dada yangu ni wapenzi kisirisiri. Unaona imekaa sawa hiyo kweli? Na hiyo ndo sababu sikuwa nataka muoane wewe na Lili.
Anko, ni kweli hayo unayoyasema? Mbona kama siamini hivi?
Kuwa na imani Beni, siwezi kukudanganya. Hujajiuliza kwa nini nilikuwa napinga mahusiano yenu?
Ash.
Sitaki uniulize kitu chochote baba. Sitakujibu.
Ash, mbona uishi mabalaa wewe? Hujihurumii?
Sitaki kukujibu chochote baba. Huwezi nielewa.
Kazi ipo. Mbona majanga juu ya majanga?
Hapa ipo siku tutakuja kuletewa maiti. Huyu Beni azungumze na mwenzie. Si hawezi mia haya mambo.
Beni, sijakuita hapa kukupa mawazo. Nina wasiwasi tu.
Usiwe na shaka anko. Lakini pia asante kwa kuniambia ukweli.
Pia kuna jambo wanakuficha. Bizai ndio mama yako mzazi, ila wanaogopa kukwambia.
Unasemaje? Ina maana Bizai ndio mamangu mzazi?
Ndiyo, ila wanaogopa kukwambia kwa maana kubwa sana. Beni, ninakuomba sana, haya tunayoyaongea yabaki huku huku, maana sitaki makubwa yatokee.
Sawa anko. Asante kwa kuniambia ukweli.
Umeingia tayari kwenye mfumo Beni. Hiyo ni sinema tu, picha kamili linakuja.
Sema we kiboko. Kwa hiyo Beni kaingia kwenye mfumo au sio?
Kwa nini asiingie kwenye mfumo sasa? Yaani hapa suni linawaka.
Sema zambi unaotengeneza wewe boss Mwinyi.
Mimi najali sasa. Lina, yaani hawa nitawavuruga mpaka maji wataita mma.
Lazima hiyo boss Mwinyi. Yaani na wait kwa hamu hiyo drama mpya.
Vipi lakini? Kwa hii plani tunatoboa?
Una nini Beni? Mbona uko hivyo? Ungeshare basi na mimi.
Ben, vipi? Mbona uko hivyo?
Hataki kuongea chochote.
Sasa kama hutaki kuongea tutajuaje kama una tatizo?
Sitaki kuhojiwa maswali na mtu yoyote yule. Tafadhalini sana. Tena naomba mniache peke yangu.
Samahani kama tulivyoongea kwenye simu. Kwani mmegombana na Beni?
Hapana, mimi mwenyewe nimeshtuka kiukweli. Sijagombana naye kabisa. Kwani kuna nini Ashi?
Ndio hivyo. Hataki kuongea lolote na hataki kuzungumza na mtu yoyote. Yaani hapa unapotuona si wenyewe hatuelewi.
Basi Anko Mwinyi huyo kashafanya yake tayari.
Na alikuwa naye leo.
Nilijua tu awe mwema. Alitaka kutuvuruga tu. Hata sijui kamfanya nini.
Tulia basi, pole pole. Tofauti na hapo tutaharibu.
Tangulia mimi nakuja sana.
Sasa kingine usiongee na mtu yeyote mpaka uongee na mwenyewe Beni, sawa?
Sawa.
Yaani baba nyinyi mnamchekea huyo Mwinyi. Mimi simpendi kweli yule. Ngoja aingie kwenye anga zangu siku. Na mimi siwezi kufumbia macho jambo hili, lazima nitamuonyesha.
Najisikia vibaya sana nikimwona akiwa kwenye ile hali.
Acha nikaongee naye.
Hapana. Mwache. Namjua akiwa katika ile hali. Akikaa ndani alie ndio anapunguza machungu yake.
Pia kuna jambo anakuficha. Bizai ndio mama yako mzazi.
Mama, pokea simu zangu.
Unategemea atapokea? Mwinyi kashaharibu huko mwanangu.
Sasa kwa nini mama Anko Mwinyi ananifanyia hivi lakini?
Hatujui kazungumza nini huko. Ameyabananga huko. Sasa wewe cha kufanya, usimpigie simu. Nenda kazungumze naye huko.
Mama, sasa mimi naenda kuongea naye nini kama Anko Mwinyi kashaharibu?
Wewe nenda tu. Beni ni chaguo lako mwanangu. Nenda kamuone, ujue kuna nini hapo. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Kimeumana uko ndani.
Kazi ya mikono yangu hiyo. Inabidi leo tusherekee.
Sema wewe kiboko. Ah, umechafua hali ya hewa kadi kachache tu.
Lina, mimi ndio Mwinyi. Nikitaka langu lazima lifanikiwe. Sijawahi kufeli hata mara moja.
Nakupa saluti. Umeweza, umeweza tena.
Hebu kwanza.
Asante bosi wangu.
Sio yako hiyo na wewe. Kanunue mchele na nyama.
Na soda kubwa.
Ewa.
Beni, tunaweza kuongea? Nijibu basi kama tunaweza kuongea.
Sina cha kuongea na wewe Lili. Unataka tuongee nini? Tafadhali naomba uniache.
Sasa bila kuongea tutapataje suluhu? Kuna nini kipo nyuma pazia?
Ni suluhu gani unaoitaka? Suluhu ya nini? Nisikilize Lili.
Naomba uondoke uniache mwenyewe hapa tafadhali.
Siondoki hapa hadi tuzungumze. Mwinyi amekwambia nini? Beni, namjua sana mjomba wangu. Hata ule msamaha aloniambia anataka kukuomba ni wa kinafiki tu. Anko, una jambo gani ambalo unataka kuzungumza na Beni?
Usiwe na wasiwasi. Ni mambo ya kiume tu.
Kwa hiyo mimi sipaswi kufahamu wala kujua.
Ondoa shaka Lili. Nataka kumwomba msamaha tu Beni. Kwa hiyo ni hilo tu mpo wangu.
Lakini haina haja anko. Mbona Beni muelewa sana tu.
Sawa. Acha tu niongee naye.
Sawa, usiku anko.
I say.
Unajicheka, unajiona mjinga eh?
Yaani unajua sikutegemea kabisa wala sikufikiria kama naweza nikaingizwa chaka kirahisi namna hii yani.
Yaani tulikuwa tunaenda kuzizima ndoto zetu kwa ajili ya mtu wa hovyo.
Mjomba wako kiboko Lili. Yaani nimemvulia kofia kiukweli. Kwa hiki alichokifanya sitokaa nimuamini tena.
Nimetokea kumchukia kiukweli jamani. Yaani hata sijui nitamwangaliaje.
Anyway, muhimu tushajua ukweli.
Japo siku nyingine usiamini watu wa hivyo Beni.
Ni kweli unachokisema, yani haitojirudia tena, nimekoma. Nimekoma, yani ukisikia kukoma ndo huku nimekoma kweli kweli.
Wewe msanii mzuri sana, hasa pale unapokataa kitu ghafla ukubali. Nilijua tu unadanganya ule msamaha wako. Ulimwambia nini Beni? Na unamtakia nini mwanangu? Mbona umefanya jambo la kiuaji? Lakini
Dada, haijalishi nimesema nini. Muhimu mmeshajua tu kuwa hii ndoa siitaki.
wewe ni mfamaji, huko sikutapatapa.
Mtajua wenyewe. Alafu pia unatakiwa uelewe dada, Lili sio mtoto wako peke yako. Mimi pia ananihusu kama mjomba wake. Nina mamlaka katika maamuzi yake.
Unanichekesha sana wewe. Na baba yake asemeni?
Yuko wapi huyo babake?
Na sitaki uwe mbinafsi.
Anko, nakuchukia. Yaani ninakuchukia. Na hiki ulichokifanya ni kama kumpiga chura teke tu. Mimi na Beni tunaenda kuona kesho kutwa.
Hilo ndio ulikuwa unalitaka.
Pole Boss Mwinyi.
Mwinyi amenikosea sana baba. Sijui kwa nini kaamua kufanya hivi.
Yule ni zaidi ya mnyama mwanangu. Na uzuri umemjua, basi hawezi kukupa shida tena.
Nimetokea kumchukia sana. Huyu jamaa hana ubinadamu hata kidogo.
Ungeniambia mapema ningekwambia usiingie katika mtego wake kabisa.
Kutokujua tu baba, ila Samahani sana.
Usijali mwanangu. Ni kutokujua tu.
Pia nimepanga kuoana na Lili siku mbili zijazo.
Mbona ghafla hivi?
Baba, nataka jambo lipite. Hasadi ni nyingi sana.
Sawa. Kama nyewe mmeamua hiyo haina shida.
Lakini kuna jambo moja nataka kukuomba baba. Naomba uniweke wazi. Nataka kumjua mama yangu ni nani hasa.
Ndiyo mkuu, niambie.
Ndoa ya Beni na Lili ni siku mbili zijazo. Kwa nahitaji ufanye kazi yetu ile.
Sawa, nitafanya hivyo. Maana nilikuwa nasubiria tu simu yako.
Wakati umefika sasa. Na target yetu ni ile ile.
Nimejipanga vyema sana. Isipokuwa wasiwasi wangu asije akatusaliti.
Hawezi kutusaliti. Anayependa sana maisha yake.
Basi sawa, nitaifanya hiyo kazi mara moja.
Na kutegemea.
Kesho ndio ndoa yangu mimi na Lili.
Sasa naweza nikawa hata mpambe nuksi pembeni pembeni.
Haujaoa. Ungekuwa umeoa, ungekuwa best man wangu.
Ila Beni, sasa utamwangaliaje yule Mwinyi? Mimi unajua simpendi yule kipala yule.
Ashi, shida yangu mimi ni Lili tu, sio wengine. Nitafurahi sana siku ya kesho ikipita.
Sawa. Kila la heri brother. Mimi nitafurahi pia nikikuona ukimiliki chuma, maana ulikuwa unatupa sana wasiwasi.
Umeanza Ashi. Wasiwasi wa nini sasa? Nilishakwambia sipendi hayo matani yako. Mimi mwenzako nimelelewa kwenye maadili ujue.
Okay. Sawa basi, sawa rafiki yangu. Usije ukamind vitu vidogo tu hivi. Twende basi, muda unaenda.
Mjomba, naomba usiniwekee chuki. Najisikia vibaya sana.
Shikamoo anko. Samahani.
Marahaba. Ila mimi ndo nilitakiwa kukuomba msamaha. Naomba usiniwekee chuki.
Siwezi kukuwekea chuki mjomba. Wewe ni mzazi wangu pia.
Asante kwa umenisamehe.
Kuwa na amani mjomba. Ila naomba katika harusi yangu ukae pembeni kabisa. Mamangu atasimamia kila kitu.
Umefika mbali sana mjomba. Sasa mimi kama mjomba wako, jukumu langu ni nini kwako?
Uwe kama mgeni mjomba, inatosha. Japo naomba usimkwaze Beni pia. Mimi na Beni sasa hivi ni kitu kimoja.
Basi vipi, mbona upo kinyonge?
Nahisi kuchanganyikiwa. Kuna wakati naona kabisa ndoa ya Lili itatimia kabla mipango yangu kufanikiwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawataki kunishirikisha kabisa kwenye mipango yao. Na mbaya zaidi, ndoa ni kesho.
Kwa hiyo utakuwa kama mgeni mwalikwa tu.
Ndio hivyo. Yaani ni kama mgeni mwalikwa. Yaani nachanganyikiwa mpaka sasa sijui hata location zikoje.
Du. He. Kwa hapo wamekuweza bosi wangu. Binafsi nikupe pole tu.
Ni pole yetu sote. Maana huu mpango wangu ukifeli na wewe kazi huna.
Baby. Baby. Sasa mbona upo busy na simu?
Wewe unahisi naangalia nini?
Sasa mimi nitajuaje? Si ndio maana nimekuuliza.
Huo ni wivu tu nakusumbua, acha wivu wewe.
Wivu lazima.
Huyu ni Ashi. Ananitumia suti ambazo nitavaa siku ya harusi yetu. Na sio siku, ni kesho ujue.
Tuane tu mpenzi.
Mimi pia sina shaka kabisa. Yaani natamani hiyo kesho ikuche. Yaani nilivyo na hamu nayo.
Tusubiri muda mpenzi. Haraka haraka haina baraka.
Umeshaanza na hau zako sasa.
Baby, leo Uncle Mwinyi kanifuata kiupole, lakini najua bado laki moyoni.
Yaani mimi ndo sitaki kabisa nisogelee. Yaani akae mbali na mimi. Sitaki mazoea.
Uzuri nishamwambia.
Huyu Mwinyi anijui vizuri. Kunitumia anitumie. Eh? Zambi anipe za bure. Mara nitakufukuza kazi. Yaani huyu anijui, nitamchomolea betri siku na asiamini hata. Mimi hawezi kunifukuza kazi hata siku moja. Hebu ajaribu aone.
Mtoto wa kiume unakuwa mwoga. Acha uoga, pambana wewe.
Kwani wewe bro vipi? Mimi nimekukosea nini? Mbona hata sikumbuki kama nishawahi kukukosea.
Hakuna sehemu ambayo umenikosea, kuwa mpole wewe.
Sasa kama sijakukosea, kwa nini unaniwinda? Kwa nini unanifuatilia? Please, mimi sitaki unipige tena.
Kupigwa utataka wewe kama hutonisikiliza na kutekeleza kile ambacho nakihitaji.
Kitu gani unataka bro? Sije kuvuka mipaka basi.
Nisikize kwa makini. Kama utaenda kinyume, kile kipigo kitakuwa mara 10 na kifo kitakuhusu.
Baby, vipi?
Poa poa, uko wapi?
Maswali gani tena tunaulizana jamani?
Lazima niulize, maana nimeambiwa ulali hapo na wanawake wanakuja. Mbona kimya ghafla?
Nashangaa baby. Maana mimi niko nyumbani my love. Au nipigie video call basi unione.
Nakuamini, basi kama kuna watu hawatupendi mpenzi, maana nipigia simu naambiwa haupo.
Akina nani hao? Wewe nitajie tu.
Haina haja mpenzi, nitakupigia baadaye.
Sei dunia ina siri. Ni nani tena huyo ana mawasiliano na mke wangu? Nachunguza. Na nikimjua utanibeba kwa mbeleko.
Nisikilize kwa makini. Kesho si ndio harusi ya Beni?
Ndio.
Leo usiku kuna mzigo nitakupatia. Ukishindwa kufanikisha nitakuua kama kuku. Sio kukupiga, nitakuua. Umenelewa vizuri? Sasa fanya tofauti na ole wako uripoti popote. Utajua ujui.
Anataka nifanye nini kwenye harusi ya Beni huyu mtu? Nani yupo nyuma ya huu mchezo? Ni lile jangili kipala au? Siwezi hata kuwakabili. E Mungu Baba, nipe ujasiri katika hili Baba, nisionekane mbaya haki ya Mungu.
Ashi, vipi? Vipi ndugu yangu, nimependeza au?
Umependeza bwana.
Kweli?
Ya kweli umependeza.
Mbona kama umepoa sana, una nini ndugu yangu?
Hamna, nimekaa tu hapa kichwa kinaniuma niuma na sijisikii poa.
Ashi, nakujua vizuri sana. Kuna jambo haliko sawa kwako, najaribu kunificha, sio?
Ni kweli kuna kitu hakiko sawa. Twende hata bichi basi nikabarizi kidogo.
Sawa, ngoja ni change alafu twende.
Poa.
Umependeza sana kijana wangu.
Kweli baba?
Na imani siku yenu ya kesho itakuwa bora sana.
Na suti hii ya kachumbari.
Naona iko sawa.
Okay.
Kesho ndo harusi ya Beni. Kuna jambo gani lipo mbele yangu? Mbona naogopa sana mimi jamani? Kuna kitu gani kipo mbele yangu? Beni, nisamehe tu.
Jamani, samahani, nakuja mara moja.
Leo ni siku ya harusi, si ndio?
Ndio, na hapa tulipo ndo tunajiandaa.
Okay, vizuri. Shika.
Nini hiki? Mbona nitishi?
Tulia. Hakuna ambaye anakutisha.
Sawa, nasubiri maelekezo.
Kamwekee kwenye chai na hakikisha anakunywa.
Sasa bro, mbona kama huo mtihani kwangu? Huoni kama ni mtihani huo?
Sikia, sitaki maswali mengi. Fanya hii kazi na ukikiuka tusilaumiane.
Beni yuko wapi?
Beni yuko huko. Anaekaeka kwa anasema eti ana njaa, anatengeza chai.
Basi ngoja nikamsaidie kwa sababu leo yeye ni VIP afu ni siku yake, kwa hatakiwi kufanya kitu chochote.
Haina shida.
Kumependeza kakaangu, japo sura yako haina nuru.
Siku ya harusi ya mpwa wangu leo, lakini cha ajabu mpaka sasa sijapewa majukumu yoyote. Leo inaniuma sana kiukweli.
Sio mimi kakaangu, kila kitu kapanga Lili na Beni. Muhimu hapa tusherekee tu, hamna namna.
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Unamaanisha nini? Sijakusikia vizuri.
Ni msemo tu dada.
Haya, mimi niko chumbani kwa Lili, nasubiri mapambo yake mengine.
Leo ndo utajua nguvu yangu dada. Nikiwa sitaki kitu muwe mnanielewa.
Ashe, njaa inaniuma sana rafiki yangu. Hebu nifanyie mpango nipate hata chai kavu tu ninywe niwahi ndoa yangu.
Punguza pressure Beni bana. Mke unaye na utatamba naye tu.
Ni kweli unachokisema, lakini njaa inaniuma bro. Nifanyie mpango nipate chai tena sasa hivi.
Sawa, ngoja nikuchukulie.
Mambo ndo hayo sasa.
Ngoja nikuchukulie nyingine basi.
Mko sawa?
Tuko sawa. Baba, mbona kama unahuzunika mzee wangu? Na leo ni siku ya furaha, eh? Upasi kuwa hivyo ujue.
Natamani mama yako angekuwepo. Inaniuma sana kuona kijana wangu naoa alafu mama yako hayupo.
Usijali baba, wewe ndo mzazi wangu. Kama hawakuitambua thamani yangu toka niko mdogo, wewe ukaitambua, basi wewe unatosha. Na nakuthamini sana.
Asante mwanangu.
Asante pia baba.
Njoo.
Kazi inaenda poa sana. Asha amenitext kishamaliza kazi yake.
Vizuri sana, umefanya kazi nzuri.
Sawa, tupo pamoja, lakini bila kusahau lile hatujamalizana naye pia.
Nitakupa maelekezo jinsi ya kufanya.
Okay, nasubiria maelekezo.
Sawa. Dada, mbona sielewi? Kuna harusi kweli hapa?
Harusi ipo, kila kitu tutapata maelekezo.
Hii sasa ni too much. Harusi ipo halafu ni kimya hivi kweli jamani?
Bibi harusi ndiye amepanga kila kitu, sisi ni kama bendera tu.
Hii kali ya mwaka sijawahi kuona mimi.
Hapo mimi sijui. Mwinyi, hebu nenda kwa mpwa wako kamuulize.
Dada, sasa si anavaa, nawezaje kumvamia bibi harusi?
Nenda tu, hajavaa hata gauni lenyewe bado halijafika.
Hata gauni alijafika. Hey. Mambo gani haya sasa? Sasa hii ni ndoa au ndoano?
Vipi?
Tumbo linaniuma baba.
Ben, tumbo hilo limekuwa ghafla hivyo?
Hata mimi sielewi, afu linazidi kuuma baba. Yaani kama baba sio tumbo la kwenda chooni, kama linakata hapa, tumbo la kuharisha nalijua mimi baba.
Mwende msalani basi.
Ah. Tumbo linaniuma jamani. Ah, baba ndoa yangu. Baba ndoa yangu, tumbo linaniuma baba.
Imekuwaje?
Baba tumbo linaniuma ghafla tu baba. Nini baba?
Imekuwaje kwani unasikiaje? Mimi sielewi.
Hata mimi sielewi baba, linakata tu hapa, linakata nini, linakata kata kama kuna vitu ndani baba. We Ashi.
Dokta.
Ashi tumbo linaniuma ndugu yangu.
Dokta. Samahani, naomba uje nyumbani mara moja, kuna matatizo.
Mwambie fanya haraka baba, mwambie fanya haraka.
Hey, sasa hivi nyumbani njoo, sasa hivi. Ashi, fanya kitu basi.
Wewe vipi, mbona hivyo?
Mama, nimepigiwa simu Beni kazidiwa, naomba unipeleke.
Hey! Nini tena hiki jamani eh? Kaka, hebu Mwinyi tupeleke kwanza, hebu twende tupeleke.
Nani aende? Kapandeni bajaji, siendi kokote.
Mama, twende tafadhali. Hebu achana na huyu Idi Amini mtoa roho za watu.
Hii ni bado. Yaani leo ni pigo juu ya pigo. Mpaka mtasema. Chezea Mwinyi wewe.